AM Online TV.
Nilipozaa mtoto alipatwa na tatizo la kuvunjika mkono. Aliniambia nesi kwamba njia ilikuwa ndogo. Mabega haya yalikuwa yamebana. Nilipomshika mtoto ndo ikapata hali ya kuvunjika mkono.
Baada ya hapo sasa, kwanza kujifungua mtoto akawa anamvuta zio, akamvuta vibaya, ndo akamvunja mkono. Sasa baada ya kumvunja mkono hapo, wakaomba 150,000 ndo aanze kumpa matibabu. Sasa nikawapa hiyo hela 150,000, wakamsubiria dokta, sio alikuwa anatokea kama humo, ndo akaja mida ya saa 12 wakamfunga. Hamna, bado wamerudisha 150,000, bado 40.
Mtoto wa kiume mwenye uzito wa kilo 3.7 alifika akiwa yuko vizuri tu, lakini alikuwa na changamoto ya mkono, kwa maana ya kwamba alikuwa amefungwa POP mkononi. Alifanyiwa x-ray na kugundulika kwamba alikuwa na mvunjiko wa mkono wake wa kulia, upande wa juu tunaita humerus. Kwa sasa mtoto anaendelea vizuri tu, hana changamoto nyingine yote kubwa. Kuna wakati mwingine inaweza ikatokea anapozaliwa, katika purukushani zile za mtoto kutoka akawa ameweza kuvunjika mkono, hiyo linatokea.
Yaliyofuata, lile suala la utoaji wa rushwa limekwisha kufuatiliwa na liko mikononi mwa TAKUKURU. Na TAKUKURU wanamalizia kazi yao ili walete majibu ambayo yanathibitika. Ni kweli kila mmoja anaweza akafikiria ni swala la rushwa na inaonekana hivyo, lakini huwa tunatakiwa tuthibitishe, hatua zichukuliwe. Na hatua zitachukuliwa mara moja baada ya kupata taarifa kamili. Ninawaomba sana, hasa viongozi wa kisiasa. Wako baadhi ya viongozi wa kisiasa wao wanajibrandi kupitia matukio. Hilo sio jambo zuri. Kwa kweli ninawaomba sana viongozi, tunapokutana na masuala ya kitaalamu, hebu tusubiri kwanza. Tusubiri kwanza masuala hayo yabebwe kitaalamu.
AM Online TV.